Barafu. Odi. Barafu. Nishapata barafu bure hapa.
Ah, punditi.
Naam. Mwalimu.
Mwalimu.
Pundit.
Punditi.
Kipara.
Kipara.
Eric Ten.
Eric Teng. Mnyoshaji, mzee wa kuwanyoosha.
Mnyoshaji. Muda kwa nyosha au sasa.
Hapa barafu bana hamna. Walishatoa hapa kwa sasa hivi tu wanauza nani ice cream, labda ice cream kama unataka.
Utanigia hata mbili basi.
Mzee wa kunyoosha.
Ni muda wa kuwanyoosha sasa hivi. Likosi langu sasa. Na bado hatujamaliza kusajili. Na linaelekea kukamilika.
Ndio punditi, ndio punditi.
Na kesho kutwa tuna huyo mtoto anaitwa Brighton.
Brighton.
Wewe hapo unampa nani?
Hapo kiukweli mwalimu mimi naeka GG.
Haitoi.
Kwa nini haitoi?
Na madharau, sema madharau.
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 Madharau mara tatu.
Hilo beki hilo sasa.
Hilo beki hilo linapiga miguu yote kwanza. Alafu hapa nina delight.
Si ndio?
Alafu hapa nitamweka kichaka.
Ngoja kwanza nitoke vizuri.
Bucha.
Mwalimu, ngoja kwanza nitoke vizuri. Huo ndo wako huu.
Kule juu kule namweka Dalot atacheza kama wengine atakuwa hajapona wakina show. Bwana atakaje kwa hajapona. Na bado hatujamaliza kusajili mwa shughuli sasa.
Ndio, kuna yule mchezaji wenu mmoja hivi.
Anaitwa nani?
Hata sijui Zelinensi sijui Joshua,
Mwite tu Joshua, chana majina mengine hajakamilika herufi Joshua.
ndio Joshua.
Ita tena Joshua. Joshua.
Joshua.
Joshua.
Joshua. Mara tatu nimeita hapo.
Mara tatu inamaanisha ni heshima. Na hatuna wasiwasi, tuna kiungo fulani vinalo. Tunasubiria kutokea huko PSG huko. Tunampeleka Sancho kwa hatuna habari naye sasa hivi.
Huyo anakuja kwa mbadala wa nani tena?
Kumsaidia bwana Casemiro.
Sema kweli wakina Miki washakuwa wazito wale.
Miki tunamuondoa. Yule hata China tutampeleka.
Punditi. Ai, likitenga.
Niache.
Unajua sasa hivi nabetia na nini?
Tunanyoosha tu nini?
Mwalimu, sasa mimi natumia mbeti hiyo.
Acha.
Nakwambia vile.
Masiala.
Alafu kule siku hizi wenzako tulikuwa tunaweka hela nyingi kwenye zile wallet zetu za mbeti. Ha? Teacher, kuna zawadi ya simu.
Masiala.
Hivyo sasa kwa namba tunatumia kisosadu. Weka hela kule.
Usiniambie.
Pundi.
Mda kuwanyosha. Nakwambia na safari hii sio kwamba tunacheza ili tuishie top 4. Tunataka kombe.
Kwa Rashford.
Rashford mbadala utapatikanika.
Kweli.
Mbadala utapatikanika. Hatuna wasiwasi na Rashford pia si ni mtu. Yule bado hajatusumbua sana kichwa, ila mbadala utapatikanika. Si ni bado natengeneza timu na nimeongezewa mkataba.
Mwalimu. Punditi.
Vilo papo mlikuwa mnataka niondoke.
Ila umeniona hapa juu mwalimu?
Jumba.
Nakaa kama Joshua.
Wapi?
Hapa.
Ukizitibua tibua sasa.
Ila mtaani nataka Drogba siku hizi.
Umezitia dawa. Hapana. Unaenda kunichukulia screen sasa.
Nafanya mchakato hata moja ya kulamba.
Na ya kulambalamba.
Inaitwa askilimu ya kilamba.
Nitembee nao huku ninalamba.
Sina kuonaga ndo tabia yako kunyanyonya hivi askilimu.
Kwa hiyo una beti na mbeti sasa.
Mbeti mwamwi.
Nifungulie account huko.
Nikufungulia sasa si huenda. Hamna, siwezi kufungulia, mimi nakujua mwalimu. Wewe inabidi ufungue mwenyewe ili upate uchungu wa kuweka hela yako.
Hela sina, si unajua mwalimu. Hela za timu, hela za timu.
Nishakujua. Mzee ngapata mimi simu ngataka uchukue wewe.
Nitakunyoosha.
Punditi.
Afanya scream.
Ngoja basi nifanye mchakato.
Sasa kwani lazima ufunge?
Sasa kuacha geti wazi unaweza ukaingia ili nikisikia kama umeingia niseme
Komi mwizi.
hamna, sijasema, sijamaanisha hivyo punditi.
Acha mlango wazi basi.
Another name unaitwa Zif. Ukitoa ile nini likitengi unaongeza ile Zif.
Kwa nini vipi?
Sio tuzo lakini.